Kituko kipungue. Nikatanua sasa mwanangu pale natembea. Natuna.
Alivyoniona akanishindwa sasa katika ulimwengu wa roho. Wakikushindwa katika roho wanakuja live. Ndivyo walivyo, yaani ukikukosa kwenye ulimwengu wa roho wanakuja live sasa. Akaanza sasa huo mbingu sasa. Choo kinajaa hakuti, inamwaika maji mpaka huko.
Inamwaika maji mfinyu, akasema sasa hii hapa ile rafiki yangu hii hapa sasa nijiongeze hapa, niondoke hapa, mambo ya vipindu pindu vinini bwana, hapa naondoka. Maana katika roho nimekupiga sasa mambo ya uchafu tena tunalisha uchafu, bwana kaaje.
Nikaondoka sababu ya mzee chawi akakimbia. Nilipoondoka akasema kaja
kwa nyumba yake.
Nikasema huyu ndio Yesu ambaye namtangaza. Lazima ifike wakati dunia itambue, dunia ifahamu kati ya mlokole na mpagani ifahamike, mstari uchorwe, mpagani wapi, mlokole wapi, kwenye gari wafahamu yupi dada ameokoka, yupi mpagani. Lazima ifahamike, iko
standard yetu, iko standard. Standard yetu ni kanisa la Matendo ya Mitume, ile ndio standard yetu. Huwezi ukajua tofauti wa vitu bila kukompea na kitu kingine, ili ujue different between. Standard yetu ni kanisa la Matendo ya Mitume, tunajikompea. Je, viwango? Ndio maana wazee walipoangalia wakaona hatusheki, tuko out. Kanisa limetoka kwenye njia, limetoka kwenye reli,
kwa lirudishwe. Kwa tuko kwenye mikakati ya miaka 13 ya kuhakikisha kanisa hili ambalo limezaliwa kwenye kipindi cha Matendo ya Mitume linarudi kwenye mstari wake, linarudi kwenye njia yake, linarudi kwenye viwango vyake. Watu waelewe, dunia ijue ya kwamba hawa ni walokole, hawa wameokoka. Lazima wajue ya kwamba hawa wameokoka. Watajuaje? Jambo la pili, tunatarajia kuona ishara na miujiza vikitendeka kwa wingi katika jamii iliyotuzunguka na katika kanisa letu. Jambo la tatu, tunatarajia kuona ibada zenye nguvu za Roho Mtakatifu.
Hiyo tumesema.
Jambo la nne, tunatarajia kuona maombi yasiyokoma. Tesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Maombi yasiyokoma. Una ratiba kama ulivyokuwa na ratiba ya kula, kama ulivyo na ratiba ya kubadilisha nguo, lazima uwe na ratiba special ya kiroho. Kama ulivyo na ratiba ya kimwili, lazima uwe na ratiba ya kiroho. Mwanangu, hauwezi ukatoboa kama una ratiba ya kiroho. Ratiba zako nyingi ni za mwilini tu, hauna ratiba ya kiroho, uko partially partially, yaani una ratiba. Lazima uwe na mikakati, ukijua kwamba hapa sio kwako, hapo ni mpitaji tu. Mikakati yako ni ipi ya kusababisha hasara kwenye ufalme wa giza? Mikakati yako ni ipi? Watu si wanalogwa, wewe unakubali watu wanalogwa na wakati mlokole yupo.
Yaani mwizi yuko hapo kushoto, afu askari yuko hapa. Mbona itakuwa ni vituko? Yaani mwizi yuko anakaba mtu afu askari yuko hapa. Huyo ni askari kituko. Ni askari huyo. Alafu bunduki anayo. Alafu mtu anakabwa hapa anachukua simu. Alafu anamsomea. Oh. Huyo ni askari ameshakata rufaa. Ana kazi tena huyo? Huyo si anafukuzwa?
Kwa hiyo wewe kwenye ulimwengu wa roho, sisi tuna uwezo wa kusababisha jambo lolote lenye matokeo hasi yakabadilika kama matokeo chanya, matokeo chanya yakawa hasi. Tuna uwezo wa kupindua, tuna uwezo wa kubadilisha. Ndio maana wa vijana wale waliposimama dunia ikashangaa, wakasema wale walioipindua dunia, yani vijana watatu. Watu wanatetemeka, wanataka kuipindua dunia, wanakaa vikao. Yaani lazima ifike wakati ujadiliwe, ufike wakati wa kujadili wachawi. Wachawi wa Kiwalani wa kujadili
usiku, wale wasema njoo leo tujadili bwana, kuna limama pale. Inasali pale Kiwalani.
Yule mama ni hatari, akiamka saa 8 anakwambia anga lote roketi zetu zinapigwa kushoto. Mama yule ni hatari. Wanakaa kikao. Agenda ya kwanza tumfanyeje? Agenda ya pili, kwani yule anakaa wapi? Agenda ya tatu anatumiaga nini? Mikakati ya kummaliza. Wanakundia mikakati. Mikakati.
Kwa ndio maana kila muda inatakiwa uwe unajiupdate, uwe unajiupdate. Usipojiupdate wanakupangia mikakati. Ndio maana shetani hana mpango na vilaza, ana mpango na watu ambao wako viwango vya juu. Wewe pooza, anakuacha tu. Wa nini?
Una hasara yoyote.